بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نوعية التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: إذا اجتهد الحاكم فحكم فأصاب فله أجران، وإذا حكم فأخطأ فله أجر، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tunaendelea na madarasa haya ya usuli fiqhi katika kitabu cha Al-Luma cha Al-Imam Shirazi, na tumefika katika maelezo ya al-am wal khas. Naam, yani mlango wenyewe babu al-qawli fil umumi wal khusus. Naam. Na tukazungumzia lafzi mbili za umum, tukasema ismu jam'i na tukazungumzia pia ismu aljins. Sasa leo tuingia kwa aina ya tatu ya alfadhul umum. Asema Sheikh rahimahullah, faslun, hiki ni kigawanyo. Wathalithu, na ya tatu, yani min alfadhul umum, ya tatu min alfadhul umum, asema Sheikh al-asma al-mubhama. Al-asma al-mubhama, majina yasofahamika kikamilifu. Na alismu al-mubham kama tunavyofahamu kule kwenye nahau ni kuwa ni maneno ama ni majina ambayo yanafahamika kutokana na vitu vingine viliounganishwa navyo. Yani hilo neno haliwezi kufahamika mpaka hilo neno liunganishwe na kitu kingine. Na mara nyingi zinakuja ni zile asma al-mausula, mara nyingi ni hizo kwenye nahau. Hata ismu ishara, manake ismu mausul na ismu ishara hizi zaingia chini kwenye al-asma al-mubhama. Naam. Kwa sema Sheikh hapa rahimahullah, ukiangalia alismu al-mausuli inahitaji nini? Inahitaji swila ndio ifahamike. Sawa, ismu mausul inahitaji swila ndio ifanye nini? Ifahamike. Naam. Manake inafahamika kwa kitu kilojengewa nayo. Ndio ismu mubham. Anasema Sheikh wadhalika, yani na hiyo ismu al-asma al-mubhama, dhalika nini? Man fi man yaqil, ni kama man inakuja kwa kitu ambacho kinafikiria, kina akili. Tamam, yani ghaliban talib taban. Wama fi ma la yaqilu, na ma kwa vitu ambavyo havina akili, havifikiri. Sawa. Fil istifhami washarti wal jaza, fil istifhami washarti wal jaza, inakuja kwa istifham, yani kwa kuuliza, na pia inakuja kwa sharti na jawabu la sharti. Yani ashartu wal jaza ni moja, yani inakuja hii man na ma inatumika katika masharti pamoja na majibu yake, na pia inatumika katika istifham. Tagulu fil istifham, utasema kwa istifham, man indaka wa ma indaka. Man indaka, nani uko kwako? Wa ma indaka, kitu gani kiko kwako? Tamam. Na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema faman ya'tikum bima'in ma'in, hiyo ni ma istifhamia. Ama ma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katika Qur'ani wama tilka biyaminika ya Musa. Naam. Kisha asema shekhe wa fil jazai tagulu, na katika jaza yani sharti na jaza anasema tagulu man akramani akramtuhu wa man jaani rafa'tuhu. Man akramani akramtuhu, yule ambaye atanikirimu mimi basi nitafanya nini mimi? Nitamkirimu.
Waman jaani rafa'tuhu, na yule ambaye atanijia mimi basi mimi nitafanya nini? Nitamuinua. Haya, yani manake umetaja sharti na tija yake, atakayekuja nitafanya hivi yoyote. Unaona, yani am, atakayenikirimu yoyote, hiyo ni am, mimi pia nitafanya nini? Nitamkirimu. Naam. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje? Man amila salihan falinafsihi, man amila salihan falinafsihi. Na ma yani mfano wa ma katika Qur'ani asema Mwenyezi Mungu, wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah, wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah, na chochote mtakachofanya katika khairi basi Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakijua. Na hiyo ni ma ya shartia, yani ijaza hapa imekuja, anasema hapa wal jaza, sio wa fil jazai man akramani akramtuhu wa man jaani rafa'tuhu. Kisha asema shekhe, wa ayun fima la yaqilu, afwan, fima yaqilu wa fima la yaqilu. Naam. Na neno jingine katika alfadh al-umumi ni ayu, na ina hii ni ismu mausuli. Asema shekhe, fima yaqilu, kwa kitu kinacho akili, kilicho na akili, wa fima la yaqilu, na kitu ambacho hakina akili. Fil istifhami wa fi sharti wal jazai. Pia asema hii pia ayun huja kwa istifham na huja pia kwa sharti na jaza ya ile sharti. Anasema taqulu fil istifham, utasema katika istifham, ayu shay'in indaka, ayu shay'in indaka, ni kitu gani kiko kwako wewe? Ni kitu gani kiko kwako wewe? Ayu shay'in, chochote, kitu gani? Am. Kisha asema shekhe, taqulu fil istifham ayu shay'in wa fi sharti, na katika sharti, wal jazai, na katika yani sharti na jawabu ya ile sharti, asema ayu rajulin akramani akramtuhu, ayu rajulin akramani akramtuhu, yoyote, yani mwanamume yoyote atakayenikirimu mimi nitafanya nini? Mimi nitamkirimu. Mfano wake katika Qur'ani asema Mwenyezi Mungu, ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, ayyamma tad'u falahu al-asma'u al-husna, yoyote mutakaye muomba, yani kwa jina lolote mtakamwomba Mwenyezi Mungu nalo, falahu al-asmaul husna, basi yeye ndo ana majina bora zaidi. Na la ilaha illallah. Kisha asema Sheikh rahimahullah al-Imam Shirazi, wa aina wa haythu fil makani, wa aina wa haythu fil makani, maneno aina yani wapi, wa haythu sehemu gani pia, yani popote, fil makani katika nini, katika sehemu, yani hizi pia ni am, lakini upande wa nini, wa sehemu, yani sehemu yoyote. Asema wa mata fi zamani, na neno mata hutumika katika wakati, yani wakati wowote. Taqulu, manake matani lini, sio? Taqulu, utasema idhhab aina shita, nenda utakako, nenda utakako. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? La ilaha illa Muhammadur Rasulullah. Aina ma takunu yudrikumul maut, aina ma takunu yudrikumul maut, au aina shurakaikum alladhina kuntum tazumun. Kisha haithu fil makani, haithu fil makani asemaje hapa? Wa haithu shi'ta, yani tagulu idhhab aina shi'ta, nenda popote utakako. Wa haithu shi'ta pia maana yake ni popote utakako, kwa hivyo ni am, yani sehemu yoyote. Kisha asema Sheikh rahimahullah, watlubni mata shi'ta, angalia, watlubni mata shi'ta, na wewe nitishie kutoka kwangu, yani nitaka hicho kitu kutoka kwangu, mata shi'ta, wakati wowote. Maana hiyo ni am, wakati wowote, sio khasi. Sawa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani jalla jalalu asemaje? Mata nasrullahi, imekuja kwa istifhama, mata nasrullahi, itakuwa lini nusra ya Mwenyezi Mungu? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Naam. Kisha asema Sheikh faslun. Sasa hapo tushamaliza al-asma al-mubhama. Asema faslun warabi'u, na ya nne sasa katika alfadhul umumi asema an-nafyu fi an-nakirati, yani ya nne katika alfadhul umumi an-nafyu fi an-nakirati, ni nafi, ni kukanusha, ni kukanusha pamoja na nakira, ama ni kukanusha katika nakira. Ha?
Tuliwahi kutanguliza kuwa nakira huwa si am isipokuwa katika hali fulani. Tulitanguliza kuwa nakira kawaida, nakira si am. Ha? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo hapa akisema an-nafyi fi nakirati, utaona hapa nakira iko katika ile tarkibu na afwan, umumi iko katika ile tarkibu. Yani umum hapa si kwenye ile lafzi moja peke yake, la, lazima iwe katika ile yani mpangilio wote, ile tarkibi yote ndio inaleta nini? Umumi. Ama nakira yenyewe, nakira haiwi am isipokuwa katika hali makhsusi, na tutazieleza inshallah mwisho wa mlango huu ama mwisho wa fasli hii. Asema shekhe, anafyu fi nakirati ni nafyi, ni kukanusha katika nakira. Ha? Asema shekhe, ma indi shay'un wala ma indi shay. Ma indi shay, mimi sina chochote. Angalia hapa, asli ya neno shay peke yake si am. Kilugha, kiusuli, asli ya neno shay, shay'un peke yake si nini? Si am. Lakini ilipokuwa kuna nakira kabla yake, yani manake mimi sina chochote. Maana ile chochote sasa, sina chochote, wewe umekataa kila kitu, yani umekanusha kila kitu, hapo ni am. Sasa kwambia ma indi shay, mimi sina kitu. Wala rajula fi dari, ha? Hakuna mtu yoyote. Angalia, hakuna mwanamume yoyote, hakuna mwanamume yoyote. Hii angalia, imekanusha kuwepo kwa kila mtu pale nyumbani, yani kwa kila mwanamume imekanusha. Sasa hii kwa ajili imekuja kwa siyaki hii, ha? Kwa ajili imekuja kwa siyaki ya yani nakira ikija kwa siyaki ya nafi, basi huwa ni nini? Basi huwa ni am. Ha? Na maulama watuambia an-nakira huwa inafaidisha umumi katika hali tano. An-nakira asli yake si am na haifaidishi umumi isipokuwa katika hali tano. Watuambia maulama, ya kwanza ikija baada ya nafi, ndio hii hapa. Ha? Yani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sema Mwenyezi Mungu la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Ha? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ni hali ya kwanza. Yani ikija nakira baada ya nafi, basi moja kwa moja ile nakira ni nini? Ni am. Ndio kama huu mfano aliotoa hapa shekhe, la rajula fi dari. Mfano wa pili ama hali ya pili, watuambie maulama, baada nahi, ikija nakira lakini baada ya nini? Baada ya nahi. Ha? Mfano neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yusalliyanna ahadukum, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, asiswali mmoja wenu. Neno ahadukum, mtu asije akadhani ni maarifa. Uhakika wa neno ahadukum, manake ahadukum inasuluhu kuwa ni mtu yoyote kwa upande wa nakira. Hii katika maneno ambayo hata ukiyafanyia idhafa basi hayaondoki, bado inabaki pale pale tu kuwa ni nakira. Yani ukisema ahadukum ay ahadun minkum, sio? Naam, inabaki pale pale, ni kama neno ghairu, mfano sema ghairuhu, ndio ni mudhaf ila maarifa, lakini maana yake inabaki vile vile nakira. Sasa aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yusalliyanna, asiswali mmoja wenu, asiswali mmoja wenu, hapa ni nakira imekuja baada ya nahi. Basi inafaidisha nini? Umum. Maana yake yoyote katika nyinyi, yoyote katika nyinyi. Ya tatu ama hali ya tatu ambayo nakira ikija inakuwa ni lilumumi, watuambia maulama baada shart, ikija nakira baada ya shart. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Qur'ani, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, na ikiwa kutakuwa na mmoja katika washirikina watataka kuja kufanya yani istijari na wewe, yani si ijara, istajaraka, yani umetaka jiwari kwako wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ona, yoyote katika nani? Wa in ahadu, yoyote katika hao mushrikina, hii pia ni am. Kisha hali ya nne ni ikija baada ya al-istifham al-inkari, ikija nakira baada ya al-istifham al-inkari, istifham ile ya kukanusha. Unajua kuna mara nyingine mtu anakuuliza swali lakini tayari kama tunavyosoma kwenye balagha, tayari ni jawabu lako linajulikana, sio acha anakuuliza kuwa hajui, la, anakuuliza kama kukuhakikishia, kuonyesha ni jambo liko wazi sana. Mfano Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, a ilahum ma Allah, a ilahum ma Allah, je, kuna mola pamoja na Mwenyezi Mungu? Kuna Mungu mwingine pamoja na Allah? Yani ile istifham ile si ya kuuliza kawaida, la, ile ni ya inkar. Sasa a ilahum ma Allah inakuja kama kwa maana ya la ilaha illa Allah.
Unaona? La ilaha ma'a Allah. Na hapa neno ilah, ilahun. Ilah ni nini? Ni nakira, lakini imekuja kwa siyaki ya nafi, yani hakuna mola yoyote mwingine pamoja na Allah jalla jalaluhu. Kisha ya tano ama hali ya tano ambayo inakuja nafi, inakuja nakira kwa siyaki ya yani inakuwa ni am, asema ikija fi siyaqi al-imtinan. Ulama tuambia hapa ikija nakira katika siyaqi ya imtinan, yani Mwenyezi Mungu anatutajia neema fulani, anatuonyesha alivyotuneemesha, basi pia inakuja kwa maana ya am, inakuwa am. Nakira hapa inakuwa ni am. Mfano Mwenyezi Mungu asemaje? Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na sisi tukateremsha kutoka kwenye mbingu maji yaliyotahir, maji yenye kutahirisha. Maana maan hapo maana ni nakira, lakini kwa ajili imekuja fi siyaqi al-imtinani, maana yake ni maji yoyote ama maji yote yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu yamekuja, yani ni nini? Ni neema ama ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu na yameteremshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, ambapo hiyo ni am. Kwa hivyo katika hizi hali tano, basi nakira ikija tufidu al-umum. An-nakira tufidu al-umum fi khamsati halat au fi khamsati ahwal. Tamam. Naam. Kisha tukaendelea kwa mabhath aliotaja shekhe, mabhath yani inayofuata, asema shekhe rahimahullah, faslu, hiki ni kigawanyo. Aqallu al-jam'i thalathatun, uchache wa jam'i ni tatu. Yani ukisema ar-rijalu yani maanisha watatu, al-kutub maanisha vitatu, vitabu vitatu, ar-rijalu ni wanaume watatu, wa hakadha ila akhir al-amr. Asema aqallu al-jam'i thalathatun, uchache wa jam'i ni tatu. Na mabahath haya kihakika ni faida yake ama natija yake ni tuje tujue ikiwa kitu kitafanywa takhsisi kinaweza kufanywa takhsisi mpaka wapi, yani kitu chochote ambacho ni am, sawa. Kwa mfano ukisema jaa tullabu, jaa tullabu, wamekuja wanafunzi, kisha tuweza kufanya takhsisi, tunasema illa fulani wa fulani wa fulani. Je, wafaa kufanya takhsisi mpaka wabaki wangapi wale watoto? Wala watuambia lazima ukifanya takhsisi wabaki aqallul jam'i. Ikiwa utasema jaa tullab, maana tullab ni jam'i. Kwa hiyo lazima wewe ukisema jaa tullab, hata kama ilikuwa wanafunzi ni 100, waweza kufanya takhsisi na wachache zaidi, yani hayafai kushuka idadi yao. Wewe ukifanya takhsisi haifai kushuka ile idadi mpaka chini ya aqallul jam'i, haifai kushuka mpaka chini ya aqallul jam'i. Kwa hivyo wewe ukisema jaa tullabu illa fulan wa illa fulanan wa fulanan wa fulanan, haifai kupungua ile idadi mpaka baki wawili ama mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu umesema jaa tullab na tullab ni jam'i. Kwa hivyo lazima waliohudhuria ama waliokuja wawe wamefika ni aqal aljam'i. Ndio maana masala haya yamefanywa bahthi hapa ama ameyataja hapa. Sasa asema Sheikh, fa idha warada lafdhu aljam'i ka qawlihi, basi ikipokewa lafdhi ya jam'i kama neno lake muslimuna, yani mfano muslimuna, Waislamu wake wengi, sio warijalun, na wanaume. Asema humila ala thalatha, hubebwa hufahamika kwa watu kumaanisha tatu, kumaanisha yani watu watatu. Asema shekhe, wa min ashabina mangala, na miongoni mwa ashabi Shafi'ia, yani miongoni mwa maulama wa Shafi'ia wasemaje? Huwa ithnani, ile agallu aljam'i ni watu wawili, ni vitu viwili, agallu aljam'i ithnani. Baadhi ya maulama wasema agallu aljam'i ithnani, wa huwa qawlu Malik, na hiyo ni kauli ya al-Imam Malik wa Ibn Daud. Yani Imam Malik akwambia agallu aljam'i ni ithnani, tutataja dalili yao. Ajib. Imam Malik akwambia agallu aljam'i ithnani wa Ibn Daud al-Zahiri, wa huwa qawlu Malik wa Ibn Daud wa Naftawayhi wa ta'ifatin min al-mutakallimin. Naam, na itwaje Naftawayhi, mmoja maulama cha Naftawayhi, na pia kipote katika mutakallimina, maulama wa ilmu al-kalam, ulama wa ilmu ya aqida, baadhi yao wanakwambia agallu al-jam'i ni ngapi? Ni ithnan. Kwa sababu gani wao wanasema hivyo? Yani hoja yao ni nini? Wanakwambia aljam'u ni masdar, neno jam'i. Sasa lile neno jam'i ukiliangalia nini? Ni masdar, na imekuja kwa maana ya majmu'i, kama vile khalq bimaana makhluqi. Khalaqa al-khalqa, Mwenyezi Mungu yani semaje? Khalaqa al-khalqa, Mwenyezi Mungu ameumba nini? Makhluqi. Al-khalq bimaana al-makhluq. Sasa al-jam' bimaana majmu', sio? Naam. Sasa wakwambia na kawaida neno majmu'i maana yake ni hivi, vikikusanyika vitu viwili, angalia, idha ijtama'at Au idha ijtama'at al-ula wa thaniya, kitu cha kwanza na cha pili kikikutana, basi yakunu majmu'an. Angalia, vitu viwili vikikutana utasema hadha majmu', yani hivi vitu viwili vimefanya nini? Vimekutana. Basi maana yake ni kuwa na aljami, kama tulivyosema, aljami bi maana almajmu' wal majmu' ibara an ijtima'i shay'ain, vitu viwili tu vikikutana na vita ni majmui ya vitu viwili, sio ni majmui. Na jam'i pale imekuja kwa maana ya majmui, fa aqallu aljam'i ithnan. Subhanallah, hivi ndio dalili yao. Lakini asema shekhe, wa dalilu ala ma qulnahu, na dalili juu ya yale tulosema sisi, yani kauli yetu, asema anna Ibn Abbas, ni kuwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wote wawili, ihtaja ala Uthman, alileta hoja kwa Saidina Uthman radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie, fi hajbi al-ummi bil akhawaini, katika kuzuiwa mama kwa ndugu wawili. Yani yeye Saidina Ibn Abbas alikuwa asema kuwa mama, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mama huzuiwa na ndugu wawili, yani kukiwa na ndugu wawili basi yule mama hafanyi nini? Harithi. Asema wagala, na Ibn Abbas sasa asema wagala al-akhawani laysa al-akhawani ikhwatan, laysa al-akhawani ikhwatan, kwa hakika yani si hawa ndugu wawili sio ikhwa, yani si jam'i. Angalia hapa, angalia istidlali, subhanallah, angalia namna ambavyo maulama wanafikiria. Akwambia laysa al-akhawani ikhwa, hawa mandugu wawili si ndugu wengi, yani si jam'i, ikhwani si jam'i, sawa. Fi lisani gaumika, katika ulimi wa watu wako, yani Waarabu. Fagala Uthman, Saidina Uthman akajibu nini? Asema la astati'u an angudha amran kana qabli wa tawarathahu an-nas wa madha fil amsari. Asema sasa, angalia Saidina Uthman namna alivyojibu hapa, ndo mahali shahidi kihakika. Asema la astati'u an angudha amran, mimi siwezi kubadilisha kitu ama kuvunda kitu, kutangua kitu, kana kabli, imekuwa kabla yangu, watawarathahu nas, na watu wamerithiana kwa namna hiyo, wamadha fil amsari, na limepita hilo jambo kwa muda wote na miaka yote. Fadaa Ibn Abbas, sasa angalia, turudi, asema fadaa Ibn Abbas, alidai Ibn Abbas anna al-akhawaini, ya kwamba ndugu wawili, laysa bi ikhwa laysa bi ikhwa, kuwa hawa ndugu wawili si ndugu wengi, yani si watatu, si wengi kwa ufupi, wawili si wengi. Fa aqarrahu Uthman, Saidina Uthmani akakubali maneno yake, karrama Allahu wajhahu, Mwenyezi Mungu akirimu uso wake, la ilaha illa Allah, karramahu wajhahu ala dhalik, karrama Allahu wajhahu ala dhalika. Angalia, fa aqarrahu Uthman karrama Allahu wajhahu ala dhalika, yani fa aqarrahu Uthman ala dhalika, Saidina Uthmani akamkubalia juu ya hilo. Yani vipi? Saidina Uthmani hakusema kuwa akhawani si ikhwa, manake lau yeye Saidina Uthmani, manake yeye ni Mwarabu, na ingekuwa aqallu aljam'i ni ithnani, Saidina Uthman akasemaje? Ah, bal akhawani ikhwa, bali ndugu wawili nini? Ni ikhwa, ni ndugu. La, alimkubalia kwa hilo. Yeye Saidina Uthman hakumpinga Saidina Abbas kwa haya maneno haya. Yeye alifanya i'tidhari kwa jambo jingine, ama alileta hoja nyingine. Hoja yaloleta nini? Wa inna ma'tadhara anhu bil ijma', wa inna ma'tadhara anhu bil ijma'. Saidina Uthman alileta i'tidhari, alileta hoja kwa kupitia nini? Hoja ya ijma'. Akasema bwana, maulama wamekubaliana hivi. Sasa tuangalie hapa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saidina Uthmani madamu hakukubali, yani madamu yeye hakupinga neno la Saidina Ibn Abbas upande wa kuwa al-ikhwani laysa al-ikhwani au al-akhawani laysa bi ikhwa, ile ni ishara ya kuwa jam'i na muthanna tofauti. Jam'i na muthanna ni tofauti, yani anna al-ikhwa la tutlaqu ala al-ithnain, tukajua kuwa ndugu wengi, ukisema ikhwa ile haitumiki kwa vitu viwili. Unaona? Lau ingekuwa ni hivyo, lau ingekuwa ikhwa inatumika kwa vitu viwili, Saidina Uthman angempinga Saidina Ibn Abbas, angemwambia bal al-akhawani ikhwa, angemwambia hivyo, lakini hakumwambia. Sawa? Naam. Asema shekhe, na dalili ya pili asema wali annahum farraqu baina alwahid walithnaini waljam'. Asema na kwa sababu wao, yani watu wa lugha walitofautisha baina alwahid, baina kitu kimoja, walithnain na vitu viwili, waljam'i na vitatu. Fagalu, wakasema rajulun wa rajulani wa rijal, wakasema mwanamume na wanaume wawili na wanaume wengi. Falau kana alithnani jam'an, Lau ingekuwa ile vitu viwili ni jam'i, kathalathati, kama vitu vitatu, lama khalafu bainahuma fi lafdhi, basi wasingetofautisha baina ya hivyo vitu viwili kwa lafdhi. Yani ingekuwa aqallu ljam'i ni ithnaini. Sasa yeye akwambia aqallu ljam'i ingekuwa ni ithnaini, basi ingekuwa hakuna haja ya mtu kuja kusema rajulun wa rajulani, ingekuwa rajulun wa rijal, hakuna haja ya rajulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ukisema rajulun ama ukisema rijal itakuwa imeingia wawili au zaidi au zaidi. Naam, wallahu a'la wa a'lam. Inshallah tutaendelea kutoka hapa sema idha tajarradat alfadh al-umum inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.